Sasa ile taarifa sisi tulifurahia kile kitendo ambacho mkuu wa wilaya anakifanya, lakini tulitamani kwamba tungepata taarifa mapema kama tatizo la ukahaba pale Ubungo ni tatizo kubwa sana. Tungeweza kujadiliana jinsi gani tunaweza tukawasaidia wale dada zetu wa Tanzania wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wadau mbalimbali wa haki za binadamu na wengine wanaweza kaona kama vile wanadhalilishwa kwa kukamatwa na kuonyeshwa kwenye vyombo vya habari vya hapa ndani, ikiwezekana pia na nje ya nchi. Sasa wale wadada sisi kama kampuni kinara wa ufugaji wa nguruwe au wawekezaji wa nguruwe, tumeona hatuna budi kuweka mkono wetu katika hao wadada ili kusudi tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza tukawasaidia. Sasa bodi yetu ya wakurugenzi ya kijiji cha nguruwe au bodi ya wakurugenzi ya Mr. Manguruwe imeweza kujadili na imeona kwamba inaweza ikawasaidia angalau wadada 20 katika wale wadada ambao walikamatwa, wadada 27 pale Ubungo katika operation ambayo imeenda kufanyika hivi majuzi. Sasa ujue kumsaidia mtu si lazima umpatie samaki. Ukimpatia ndoana au ukimpatia mgonodema au ukimpatia mtumbwi, inaweza kusaidia zaidi kufanya huyo mtu ajivulie mwenyewe samaki badala kwamba asubiri tu kupewa samaki. Sasa tumeona sisi tuna uhitaji mkubwa sana wa wafanyakazi, especially wafanyakazi wa kike, na hasa wale ambao wamewahi kuwa na angalau na mtoto mmoja, na wale ambao wamewahi kutelekezwa, na wale ambao akili zao zimeweza kuwa matured, yani akili zao zimekomaa kutokana na kwamba wamepitia mambo mengi. Sasa tukaona kwamba wadada ambao wanatuhumiwa, of course hatuna ushahidi, ambao wanatuhumiwa kwamba ni wadada poa au wadada ambao wanafanya biashara ya ukahaba pale Ubungo, sisi tumeona kwamba tunaweza tukawapatia ajira katika shamba letu kubwa la ufugaji wa nguruwe hapa Dodoma, ili kusudi wawekezaji wetu wa ndani na nje ya nchi ambao wamewekeza kwetu fedha zao ili tuwafugie nguruwe, pia waweze kufurahi kwamba angalau tumeweza kusovu sehemu tu ya matatizo au changamoto ambazo nchi inaikabili. Tunaamini kwamba makampuni mengi ya hapa nchini, maelfu na mamilioni ya makampuni ambayo nchi imeweza kuyasajili, kila kampuni angalau ikiweza kuchukua angalau hata dada poa moja au hata mdada mmoja ambaye anatuhumiwa kufanya biashara kwa ukahaba, tunaamini kwamba katika nchi kutakuwa almost hakuna wadada au wamama ambao wanajiuza. Niseme kwamba mama ambaye anajiuza ninaamini kwamba hajatokea kwenye familia ya kitajiri. Ni hicho ndio kitu ambacho nakiamini. Lakini mimi kama Mr. Manguruwe, mimi nimetoka katika nyumba ambayo kila siku mvua ikinyesha tulikuwa tunatafuta wapi tusimame ili kusudi maji yasituvujie kwenye nyumba yetu. Lakini pia tulikuwa vyombo vyote vya ndani tunaweka vibakuli, sahani, kikombe, kila sehemu ambako tone linavuja. Sasa ninaamini kwamba huenda mimi pia ningekuwa mwanamke au ningekuwa msichana, kulingana na aina ya maisha ambayo tunayapitia, huenda na mimi ningeweza kuwa dada poa. Sasa Ninadhani tukiwa na wadada 20 ambao tumeweza kuwapatia ajira wakikubali, na tukawalipa mshahara ambao serikali inakubaliana nao, yani ambao inaweza kawa ni minimum wages au mshahara wa kima cha chini au kima cha kati, naamini kwamba wanaweza wakasaidika, lakini pia wakasaidia familia zao. Lakini pia katika ajira ambayo tunaenda kuwapatia ambayo itakuwa ni ajira ya kudumu, tunaamini kwamba wengine baada ya muda mfupi watakuwa pia ni wawekezaji wetu, kwa sababu sisi katika mradi wetu wa ufugaji wa nguruwe hapa Dodoma tuna watu ambao wanawekeza mpaka shilingi 700,000. Sasa mama ambaye labda alikuwa anajiuza au ametuhumiwa kwamba anajiuza pale Dar es Salaam Ubungo, akiwa amepata ajira kwetu maybe baada ya mwezi mmoja au miezi miwili, tunaamini atakuwa na uwezo wa kuwa naye ni mfugaji katika shamba letu la ufugaji wa nguruwe hapa Dodoma. Hivyo itamfanya awe na kipato, kwa sababu ufugaji wa nguruwe mmoja ambao gharama yake ni shilingi 700,000, yule nguruwe anazaa watoto 20. Sasa watoto 20, kila mtoto akiwa na miaka akiwa na miezi mitatu anauzwa shilingi 500,000. Manake ni kwamba nguruwe mmoja ambaye atakuwa yule mama amemwakwaya au amempata baada ya muda mfupi, ndani ya miezi 6 atakuwa na uwezo kuwa na watoto 20 ambao atawauza shilingi 500,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 10. Sasa yawezekana kuna kina mama pia ambao wanajiuza lakini wana vipaji mbalimbali. Sasa katika hao kina mama tutakapogundua kwamba wana vipaji vya aina mbalimbali, pia tutaenda kuwaweza kuwa support zaidi kulingana na vipaji vyao. Kwa hiyo tunaomba mamlaka ambazo ziko nchini, tunaomba dawati la jinsia, tunaomba Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii kupitia kwa mama yangu ambaye nampenda sana, Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ni rafiki yangu pia. Tunaomba tuletee hao akina mama bila kujali sura zao, bila kujali umri, waje kwetu wafanye kazi, tuwalipe mshahara nao waheshimike, wasituhumiwe tena na makosa ya kuuza miili yao au kufanya biashara kahaba. Hata hivyo na garanti serikali, nina garanti watu wa haki za binadamu, nina garanti mamlaka zote kwamba wakija kufanya kazi kwetu hawatapata manyanyaso yoyote wala hawatapata tocha yoyote ya kisaikolojia, na maybe waitwe tena, waitwe na viongozi au mimi mwenyewe Mr. Manguruwe kwamba siku moja niseme jamani, nyinyi mlikuwa mnajiuza. Kwa hiyo historia itakuwa imekufa hapo tu watakapokuja kufanya kazi kwetu hapa kijiji cha Nguruwe au kwa Mr. Manguruwe hapa Dodoma. Ni washukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutusapoti kwa kuja kuwekeza. Watanzania ambao ni diasporas wako kule nje ya nchi, wengi sana wamekuja kuwekeza fedha.